Haleluya kanisa. Sasa hivi tunaingia kwenye sehemu ya pili, ni drama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ibada yetu ya leo ilikuwa nzuri. Pia kabla hatujamaliza, kiongozi wetu kesho atakuwa Mwiza. Kabla ya yote, tunapenda kumkaribisha baba na mama kwa kuongea maneno mawili matatu ili anaweza kutufunza na kutuelimisha. Karibu baba.
Mimi nataka kusema ni mwabudini Mungu kwanza, vingine baadaye. Au unasemaje mama Musa?
Ndiyo, sawa. Mpende Mungu kwanza, vingine baadaye. Msome Biblia, muongeze bidii katika masomo shuleni na mfanye mambo ambayo yanampendeza Mungu.
Kwa saizi muda umeenda, tuende tukalala.
Da, toka Ibrahim Pasha alipokufa movie imekuwa mbaya kinoma, au sio ndugu zangu?
Kweli kabisa, da, kumekuwa balaa.
Jamani, mishono ya Instagram mizuri. Hey, je, nichague kimoja kwanza. Aya, kimuzi kimeisha.
King'amuzi kimeisha. Mama, king'amuzi kimeisha, tunaomba tununulie.
Ngoja niwanunulie wanangu, msijali, mmesikia eh?
Wewe ndio mama wa ukweli, wewe ndio mama
Mama huyo, mama. Asante sana kwa sababu toka ya movie ya Shetani ni kwamba movie yetu ya Korea tunaifuatilia.
kabisa. Hebu tuangalie tuangalie. Baba, shikamoo.
Shikamoo baba.
Marahaba wanangu.
Sasa hizi bapita
Mzuri mwapita, mmeshindaje?
vizuri. Wewe Leina, kamchukua baba yako chakula.
Nimechoka kweli leo, kazi zilikuwa ngumu kweli.
Pole bapita.
Baba unasinzia.
Ni kweli wanangu, kazi zilikuwa ngumu kweli. Subiri niende nikalale nikapumzike.
Haya, usiku mwema baba.
Aya.
Jamani, muda umeenda, sasa hivi saa 6 za usiku. Hem, twendeni tukalale.
Mama, bado tunamalizia movie.
Haya, nyie endeleeni. Ngoja baba yenu akute hapa, afu akuchandike mifimbo, afu ndo mtajua.
Nyie, sasa hivi muda umeenda, hebu tuende tukalale bwana. Muda umeenda, tuende tukalale.
Baba, tumalizie kidogo hapa, bado mbona?
Haya, tuendeni tukalale.
Ndugu zangu, twende tukalale.
Kweli kabisa, maana sio kwa usingizi huu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Jamani, mnakumbuka Jumamosi mazoezi kanisani?
Oh, okay, mazoezi ya Mito ya Baraka Day ndiyo tunakumbuka.
Ah, kumbe mnakumbuka.
Jamani, mnakumbuka Jumamosi mazoezi kanisani?
Naye nakuuliza, unakumbuka shuleni kuna nini? Picnic. Hata sisi tunaenda kwenye picnic, hatuendi kanisani.
Jamani, badala ya kwenda kanisani mnaenda kwenye picnic.
Tunaenda kujirusha. Tunataka tuende wote.
Lakini jamani, Mungu kwanza, afu mambo mengine baadaye.
Achaneni na sisi bwana, nyewe washamba tu.
Washamba kweli, hawatuachi kwanza.
Vipi?
Poa.
Tunakumbuka ratiba ya Jumamosi.
Tunakumbuka sisi tunaenda picnic Bagamoyo.
Afu tena yani tukishaenda tunapoenda picnic pale Bagamoyo, tunaenda kwa wazazi wetu, afu tena tunachukua hela zetu. Ukiona hapa kidogo nendeni mkaibe, umesikia?
Haina shida, nyinyi ndio wajanja wenzetu, au sio?
Poa. Poa zetu. Vipi?
Poa, vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Sasa sio kitu gani bwana wewe?
Hivi nyewe mnakumbuka ratiba ya Jumamosi?
Ndio, sinakumbuka mnaenda picnic.
Baada ya kwenda kwa Mungu eti mnafuata picnic. Picnic nini? Mfuateni kwanza Mungu, sio picnic.
Ah, bwana tokeni, sisi tunaenda kule picnic kujiburudisha, tena nyinyi mnaenda huku kanisani kufanya nini? Kila siku tu kanisani, kila siku tu kanisani.
Naenda kufanya mazoezi.
Ah, mazoezi ndio kitu gani?
Hawa washamba tuachane na hao.
Tokeni.
Jamani, Mungu awasaidie, wanatumikia dunia baada ya kumtumikia Mungu.
Tunamshukuru Mungu kwa ibada yetu ya leo imekuwa nzuri. Kabla ya hapo, tulikuwa na mama tunataka tuambie kitu.
Kitu gani?
Jumamosi kutakuwa na mazoezi ya Mito ya Baraka Day, na pia Jumamosi saa hiyo hiyo kutakuwa na picnic Bagamoyo.
Je, nyie mmechagua nini?
Sisi tumechagua kwenda mazoezi ya Mito ya Baraka Day.
Mmechagua jambo zuri sana. Ni Mungu kwanza, mengine baadaye. Au unasemaje mama Mita?
Nimechagua kitu bora sana.
Alafu baba, madaftari ya kanisani na ya shuleni yameisha.
Nitawapa hela mkanunue madaftari ya kanisani na ya shuleni. Twendeni tukalale.
Baba, shikamoo.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Napita, mbona leo umewahi sana?
Ah, leo kazi ilikuwa sio nyingi sana.
Ah, sawa. Baba, leo kuna kitu tunataka tukwambie.
Ehe. Kitu gani hicho?
Siku ya kesho shule kutakuwa na picnic. Na hiyo hiyo siku ya kesho kanisani kuna mazoezi.
Kwa hiyo nyie mmechagua nini?
Baba, sisi tumeamua kwenda picnic maana kila siku kanisani tumechoka.
Lakini kweli kabisa, maanake kila siku kanisani tu hamchoka, nendeni kwa kinywaji chako tu. Kwani ni shilingi ngapi?
Kila mmoja 50,000, jumla 150,000.
Sawa, nitawapa.
Asante sana baba, wewe ndio baba wa kweli yani.
Baba, pia madaftari ya kanisani na madaftari ya shule yameisha.
Kwani madaftari ya shule yameisha shilingi ngapi? Yameisha mangapi?
Kama yote, maana hata
Wanakuja siku nyingine.
Haya.
Kwani lazima kanisani wapike bwana?
Hata sio lazima.
Mama Piti, naomba tuombe pamoja.
Niwaambie kitu ndugu zangu.
Mwambie mdogo wetu.
Unajua baba anapenda kusinzia sinzia, yule akiweka hela chini, twende tukachukue hela, au sio ndugu zangu?
Kweli kabisa, maana zile hela hazitoshi, hela kutumia je?
Fresh kabisa.
Mdogo wetu una akili za akili umezitolea wapi? Una akili. Twende basi.
Upepo huko baharini.
Upepo huko baharini ni mzuri sana, unaonaje ndugu yangu?
Yaani ni mzuri sana. Yaani leo ndio siku yangu ya kwanza.
Siku nyingine tutakuwa tunakuja huku huku.
Ni raha sana. Lakini yule sijui leo atakuja sijui, yaani hata ujue nimemmisi.
Nani yule shoga yangu?
Mbona humjui?
Wewe una mambo.
Na mama wewe. Wewe acha.
Haya tuendelee basi. Na yule wako mwingine yule.
Yule mwenzangu kaniacha.
Basi, lakini muda umeenda sasa hivi tuondoke jamani. Sasa hivi usiku mtu mwenyewe haji.
Bwana tupunge upepo kidogo, manake upepo huku ni mzuri sana. Lakini wewe unajua nimegombana na watu wangapi?
Wangapi?
Hey, yani na mabwana wengi wewe. Wewe acha.
Umenizidi mie.
Na mwingine mimi nataka nigombane naye, yaani nikigombana naye tu na yaani namuacha, nachukua mwingine.
Haya, mwisho wa siku utamaliza mtaa mzima hapa.
Bwana tuondoke, mimi nimeshachoka.
Haya basi twende.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama siku mazoezi, kila siku mazoezi yetu tunayofanya na kama tunavyosomaga mistari, leo tutasoma mstari pia. Safari ya Yesu kwenda Misri kuisha kutabiriwa kama ilivyoandikwa na nabii Hosea katika kitabu cha Hosea 11 mstari wa kwanza.
Kwa sauti.
Nao nasema, Israeli alipokuwa mtoto nilikuwa nikimpenda nikamwita mwanangu atoke Misri. Amina.
Tutaonana kesho kanisani.
Wakati watoto wa familia moja Watoto wa familia nyingine walienda kule wanakokuita picnic maeneo ya bichi kwa ajili ya mambo mbalimbali yasiyokuwa yanafaa sana. Kwa hiyo siku ya ibada Jumapili imefika na wanatakiwa kanisani. Walioenda bichi hatujui kama walikuwa na nguvu za kuhudhuria kanisani au la, lakini kama ilivyo inavyoonyesha wanashindwa kuhudhuria ibada kwa sababu ya kuwepo na uchovu na kulewa na vitu kama hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame juu tumsifu Mungu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Imba hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Nimetembea, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Amina. Napenda kumkaribisha mchungaji. Anapokuja mchungaji, naomba tupige makofi.
Asante kiongozi wa Miss Benadeta Pastor. Ninayo furaha ya kuonana na nyie siku ya leo tena na kukutana tena. Leo tutaendelea na somo letu la mfululizo wa nafsi na familia kujenga ufalme wa Mungu. Mzazi ni mchungaji wa kwanza wa familia kama isemavyo Mithali 23 mstari wa 6. Nao nasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kushindwa kufanya hivyo, wazazi mtakuwa mmepoteza wachungaji kondoo wa Mungu wema sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kushindwa kufanya hivi, mtashindwa kuwalea watoto na watakuwa kuwa watu wabaya baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza huyu yupo anaongea nini? Yaani mimi naona yupo anaongea nonsense tu.
Huyo msimango huyo, si mchungaji gani?
Naomba tusimame. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu uliye kwenye kiti cha enzi, naomba Mungu tusamehe kwa kushindwa kulea watoto wetu vizuri. Naomba tusamehe na dhambi. Mtakatifu Mungu uliye kwenye kiti cha enzi. Amina. Nendeni kwa amani.
Miaka 25 baada ya hapo, matokeo ya malezi ya familia mbili ambazo tumeziona yakaanza kuonekana. Wazazi waliowalea watoto wao katika namna ya kuwapa uhuru na ruhusa ya kufanya kila kitu ambacho walikuwa wanataka kukifanya, na wazazi wale ambao walikuwa wanawahimiza watoto wao katika kumcha Mungu, kufuata maadili, kuhudhuria ibada na kusoma kwa bidii, wanaonyesha tofauti kabisa baada ya miaka 25 kama ambavyo tunawaona. Hawa ni wazazi ambao waliwalea watoto wao katika njia ya Mungu. Wanayaona matunda ya watoto wao leo hii. Watoto wanaleta maziwa nyumbani, watoto wanawasalimia vizuri, lakini pia wajukuu wanapitapita nje pale. Katika uzee wao wazazi hao wana furaha. Lakini wazazi wale ambao walikuwa wanawalea watoto wao katika namna ya kuwaruhusu kudunda kila aina ya midundo, wanaonekana katika siku zao za uzee. Huyu mwingine anavalia apron na kitenge, Ni teja ambaye madawa ya kulevya yamemlemea, asijue ni nini cha kufanya. Huyu ndo alikuwa mjanja, anafikiri ni mjanja kwa kukataa ibada na kung'ang'ania maisha ya picnic. Kijana mwingine katika familia hii alifanikiwa kujifungua watoto wengi sana, watoto 10, lakini kila mtoto na baba yake, na baba wote hawataki kulea watoto wao.
Mama, njaa inauma.
Tulieni jamani, ni watoto tunafika jamani.
Mama, njaa inauma.
Jamani, mimi na watoto na matatizo. Haraka. Jamani, shida jamani, shida ya dunia jamani.
Mtoto huyo anataka kula, huyo anataka kwenda daycare, lakini maisha yamekuwa ni magumu sana kwa dada yule. Lakini mtoto wa tatu, yeye maisha yake yamekuwa ni magumu pia. Yeye anajihusisha na kuokota makopo mjini, usiku na mchana anazunguka, na maisha yake yamekuwa yasiyoeleweka. Amejaribu kila biashara, hazifanikiwi kwa sababu alimkataa Mungu. Lakini familia ya pili, watoto wale wanaonyesha tofauti kabisa. Mtoto mmoja katika familia ile amebarikiwa sana, sasa ni naibu spika wa bunge la Tanzania, Bi Tulia Hassan Masasi, akiwa na ulinzi, akiwa analindwa na ulinzi imara kabisa. Lakini mtoto wa pili katika familia hii, yeye amebarikiwa sana, yeye amefanikiwa kuwa anafanya kazi kwenye Benki Kuu ya Taifa na anamiliki kampuni zake binafsi kubwa sana. Mtoto wa tatu katika familia hii amebarikiwa zaidi, yeye ameinuliwa na Mungu na ni mtendaji kazi katika shamba la Bwana, naye si mwingine ni askofu wa kanisa la Mito ya Baraka, Bishop Dr. Bruno Mwakipolo. Mstari ambao ulikuwa unatuongoza kwenye drama yetu hii ni kama ambavyo unakwenda kusemwa na mmojawapo wa watoto hao.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Gwandumi Mwakiboro. Mithali 6 Mithali 22 mstari wa 6. Nao unasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Mungu atubariki sana. Kama alivyosema mtoto Gwandumi, igizo letu linahimiza malezi kwa watoto. Wazazi wana nafasi kubwa sana kwenye matokeo ya watoto ukubwani. Kama utamweka mtoto mbali na Mungu, mbali na familia ya Kristo, kanisa, kwa visingizio vya kuwa busy na mambo mengine, matokeo ni kama tulivyoona. Kwa hiyo tunahimizwa na watoto kupitia igizo hili kujitahidi katika kuhamasisha kumpenda Mungu, kuhudhuria ibada, vipindi vya watoto, na kwa namna hiyo watakuwa salama zaidi wanavyokuwa. Mungu atubariki kabisa.
Tuongeze makofi mengi kwa ajili ya watoto studio. Tuwatoe watoto wakati wanaenda kuketi. Amen.
Taarifa utendaji wa kamati mbalimbali. Karibu sana.